Sule, mbona unatikisa kichwa tu yani?
Naam.
Nini ambacho unawaza kwenye kichwa chako sasa hivi baada ya kutangazwa na Anko Bingwa kwamba safari yako imeishia hapo?
Kwanza nimeshtuka kwa sababu imekuja kwa surprise. Kweli hii wiki ni ya mchomoko na si kama unavyotuona hapa ndo tushachomoka tayari.
Hamna shughuli. Lakini kuna kitu ambacho umejifunza ulivyokuwa ndani ya jumba la Bingwa, sababu Bingwa zaidi ya kuwa tu ni burudani na vitu kama hivyo, lakini pia ni platform kwa vijana, hasa hao ambao pia wengine ni ma content creators na vitu kama hivyo.
Hamna shughuli tena. Yeah.
Kuna mafunzo mbalimbali, namna ya ujasiriamali, namna ya kuboresha hizo content kuwa biashara.
Yeah.
Kwako wewe kama content creator, unaondoka na kitu gani na funzo gani kwenye Bingwa?
Yeah. Mafunzo ni mengi. Pia nipata mafunzo tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa ni kuishi na watu tofauti ambao hamjakuwa pamoja. Hilo ni funzo kubwa ambalo nimelipata mimi. Lakini pia cha pili
Havitoki.
vinapotea na vinakuja vinapotea kwa sababu
Yaani kama kichwa kimestaki hivi.
kimestaki, nimechanganyikiwa hapo.
Mwambie anko umenipiga na kitu kizito.
Mimi anko mimi namwamini, lakini kitu ambacho nabaki nacho ambacho anko amefanya kama kunipa kama zawadi ni useme kwamba haijaisha mpaka iishe.
Okay.
Mimi sidhani kama ndo ni kutoka hapa ndo kufeli maisha moja kwa moja. Nadhani hii ni funzo na hii pia ilikuwa ni njia katika mafanikio yangu nadhani.
Daraja, yeah?
Yeah, kama daraja, yeah.
Asante sana, asante sana.